Yes, karibu sana Abby1 Media, na muda huu taarifa kubwa kabisa ni kuhusiana na mnyama Simba Sports Club baada ya kuondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na moja ya tukio kubwa kabisa ambalo lilitokea katika mchezo wa leo ni baada ya timu ama wachezaji wa Simba Sports Club kukata mpira pindi ilipotokea pale mkwaju wa penalty, na Shomari Kapombe alikwenda kupiga ule mpira wa penalty na hatimaye kuisaidia timu kupata goli. Lakini watu maswali ni mengi, kwa nini wachezaji wa Simba walionekana kukimbia mpira? Na hii imekuwa ni kutokana na mwendelezo wa Simba Sports Club ama wachezaji wake kukosa penalty, na kitu kilichopelekea leo hii wachezaji kukimbia mpira. Lakini baada ya Shomari Kapombe kwenda kuscore, tunaweza kusema ama tunaweza kutarajia kwamba wachezaji wa Simba kwa namna moja au nyingine ile hali ya kujiamini inaweza ikarudi. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya kuvutia, na ukizingatia timu zote mbili ziliweza kutengeneza mashambulizi kuanzia chini, zikawa zinapishana pale ambapo timu zote ama wachezaji wakiwa hawana mpira. Simba amechukua alama tatu akiwa katika dimba la nyumbani, na msingi mkubwa wa michuano hii ya kimataifa ya CAF ni kwamba ukiwa kwenye uwanja wako wa nyumbani basi uweze kuzitumia vizuri kabisa nafasi ambazo unazipata. Mnyama Simba leo ametengeneza nafasi nyingi sana, nafasi kama ya Peter Banda yeye na golikipa kuweka mpira juu, lakini pia nafasi nyingine ambayo Peter Banda alitengeneza kwa Meddie Kagere, Meddie Kagere akachelewa, ama watu wakasema ndo ile mwili hautaki nafsi inataka. Lakini mwisho wa siku mnyama Simba ameibuka na alama tatu muhimu. Tusubiri tungojee kuona kwamba mechi inayofuatia mnyama Simba atakwenda kufanya nini. Simba ziko mbili, kuna Simba ya kimataifa na Simba ambayo inashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hayo ni maneno ya mashabiki wa Simba Sports Club baada ya mnyama leo kumdungua mtu 3-1. Endelea kufollow kurasa wetu wa Instagram kama Abby1 Media, na pia kule YouTube channel kama Abby1 Media.